Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Life Journey, tunakukaribisha tena na tena katika kipindi hiki katika siku hii ya leo. Ni siku njema tena ambayo Mungu ametupatia ili kuweza kuendelea kupata shuhuda mbalimbali na kuweza kusikia yale ambayo Mungu ameweza kufanya kwenye maisha yetu. Tunaposema kwamba Mungu yupo, Mungu anaishi, sio tu kwa maneno, ila tu ni kwa kuthibitisha kupitia yale ambayo Bwana anafanya kupitia watu wake, na ndiyo maana tukaamua kabisa tukuletee shuhuda mbalimbali za watu na kuona kile ambacho Mungu ameweza kufanya kwenye maisha yao. Kama ni mfuatiliaji mzuri, umeweza kuona mambo ambayo amefanya kwa watu kadha wa kadha ambao tumeweza kuwa nao, na siku hii ya leo tena tunaye mtu mwingine wa Mungu mzuri ambaye Bwana amefanya jambo kwa ajili yake. Kwa hiyo karibu sana tuweze kumsikiliza. Baba, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Life Journey. Hapa ni mahali ambapo tunaelezea yale ambayo Mungu amefanya, historia yetu mpaka tunakutana na Mungu na kitu gani ambacho Mungu ameweza kufanya kwenye maisha yetu ambacho hakika tunamthibitisha kwamba Mungu kweli anaishi. Basi nitumie nafasi kukaribisha uweze kujitambulisha ili kwamba mtazamaji wetu aweze kufahamu kwa ufupi wewe ni nani, unatokea wapi na sasa uko wapi, na kutokea hapo tutaweza kuanza sasa kipindi chetu kwa kutuelezea yale ambayo Mungu ameweza kufanya kwenye maisha yako. Karibu sana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa January, ni mhandisi January Dunstan.
Okay.
Mimi natokea mkoa wa Kagera.
Okay.
Nimezaliwa wilaya moja naitwa wilaya ya Kyerwa. Kwa iko mkoa wa Kagera, nimekulia huko. Nikaanza primary katika shule moja inaitwa Rwakinia Primary School, iko ndani ya hiyo wilaya ya Kyerwa.
Okay.
Nikasoma, nilipomaliza primary, enzi hizo hapakuwepo shule za kata. Kwa hiyo ukimaliza primary ili uende sekondari lazima aidha uende shule za private hizi binafsi au uchaguliwe kuendelea na masomo kwenye shule hizi kubwa. Basi kulingana na Wachache sana kwenye kata.
Kwa mnachaguliwa kwa ni wachache sana.
Kwa mfano mwaka wetu 2003 ndo tumemaliza primary. Kwa hiyo ile form 1 2004 kwenye kata tulikuwa wanafunzi watatu tu.
Watatu. Kata nzima.
Mimi Kata nzima. Mimi nikawa nimechaguliwa kujiunga na shule moja inaitwa Nyakato, iko Bukoba mjini pale.
Sawa.
Basi nikasoma hapo mpaka form 4.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni 2007. Nikamaliza kidato cha 4.
Cha nne.
Basi baadaye ndo ile tunasubiri matokeo yalikuwa natoka mwaka unaofuata.
Okay.
Manake mwaka 2008.
Kwa mlikuwa mnasubiria muda wote huo?
Ya. Kama sasa hivi tu. Ukimaliza labda mwaka huu mwezi wa 10, mwakani mwezi wa pili hapo ndo matokeo yanatoka.
Kwa mlikuwa mnamaliza mwezi wa ngapi kwenye kipindi hicho?
Sisi kipindi hicho ilikuwa ni mwezi wa 10.
Mwezi wa 10, kama sasa hivi.
Kama sasa hivi tu.
Okay.
Ya, tulikuwa tunamaliza mwezi wa 10. Kwa hiyo mimi ni kijana ambaye alikuwa anajituma kwa upande wa kusoma. Kuanzia primary nilikuwa nafanya vizuri sana.
Sawa.
Kwenye wilaya, mkoa na kwa wa kwanza. Baadaye ndo nikaenda form 1. Sikuwahi kushika nafasi tofauti na ya kwanza.
Okay.
Mungu alikuwa ananibariki, napambana na naye anaweka mkono wake. Kwa form 4 nikamaliza na division 1.7, nikawa nimechaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Pugu ambayo iko Dar es Salaam. Ya, sasa hapo ile 2008 ndo nikaja kukutana na mke wangu sasa huyu ambaye niko naye sasa hivi.
Okay.
Tukaoana hapo, bado nasoma hapo.
Bado nasoma.
Basi baadaye ile mwezi wa 4 ndo nikaenda form 5 nikajiunga.
Sasa hapo umeoa bado unasoma. Shule ilikuwaje? Uliacha kusoma kwanza?
Nilikuwa nasoma kawaida.
Na nyumbani wazazi
Nyumbani ndo walini force kwa sababu kama nilivyosema kwenye familia mimi nimezaliwa nikiwa mvulana peke yangu.
Okay.
Alafu wengine wote ni wasichana. Wako wasichana wanne na mimi mvulana mmoja. Kwa hiyo kwanza wakutamani nisome. Mama tu ndo alikuwa anapambana, baba yeye hakutaka nisome kabisa, alitaka nimalize nioe ili familia iwepo, yani niwe na familia. Lakini mama akawa anapambana nisome kwa sababu ya akili niliyokuwa nayo na nini. Basi mama kanipambania nikawa nimesoma, nimemaliza form 4 hiyo na nikamaliza na division 1. Kwa hiyo 2008 force nikaoa.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 16. 2008, na matokeo hapo yalikuwa hayajatoka. Nadhani matokeo yalikuja kutoka kama mwezi wa 3 hivi.
Okay.
Ndio akatoka na nikawa na division 1.7 na nimechaguliwa Pugu Sekondari iliyoko Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa enzi hizo tulikuwa tunaripoti mwezi wa 4. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 4 nakumbuka ilikuwa tarehe 1.
Nisafiri mpaka Dar es Salaam, nikaripoti shuleni, nikaanza kusoma.
Na mke ulienda naye?
Alibaki nyumbani, alibaki nyumbani. Ya, nikawa tunaendelea tunaendelea tunaendelea. Sasa hapo katikati hiyo 2008 nikasoma form 5, 2009, ile 2010 sasa ndo natakiwa tuanze mwezi wa pili, ndo tulikuwa sisi tunafanya mtihani mwezi wa pili wa kidato cha sita. Nikawa nimeumwa ghafla tu, kwa hiyo nikarudi nyumbani na mtihani sikufanyaje?
Haukufanya.
Sikufanya huo mtihani. Kwa hiyo huo mwaka wa 2010 sasa sikuweza kufanya mtihani, lakini mimi nilivyorudi nyumbani sikuwaambia kwamba sijafanya mtihani kwa sababu wangeumia sana, ndugu, marafiki wangeumia. Kwa hiyo mimi nika kama nimefanya mtihani.
Ila taarifa za kuugua kwako si walizipata?
Walipata kwenye kuugua. Sasa hapo si watu wengine vijana hawajui. Ehe, kwa hiyo hivyo nikakaa hapo sasa hiyo 2010, maisha kama magumu kijijini pale, naona ninafanya hivi. Sasa mimi na mke wangu tukaamua tutoke kijijini pale tuende sehemu ya center kidogo, ni kama umbali wa kilomita kadhaa, tuseme kama kilomita 200 kutoka nyumbani. Ehe, kwa sababu ni mwendo wa masaa kama 3 kwa gari. Kwa gari kwa kilomita kwenye 200 hapo. Basi kama tumetoka tukaenda sehemu, sasa mke wangu akaniambia kuna shule fulani nazijua jua, tunaweza tukapita ukaomba, unaweza ukapata. Hiyo ni 2010 sasa, mwezi wa kama watatu. Basi tuliotoka nyumbani tukaenda, nikazunguka zunguka hapo, natembea kwa mguu, hatuna hela. Yaani kutoka shule moja kwenda shule nyingine, yani unatafuta ile tulikuwa tunaita tempo. Kwamba temporary, yani temporary teaching, yani kwamba unataka ufundishe kwa kujitolea, yani kwa muda. Basi nikawa nasafiri umbali mrefu kutafuta, nikaanza shule ya kwanza. Baadaye sasa ili maisha yaendelee, nilikuwa na simu, hizi simu kubwa kubwa kidogo ndo zilikuwa zimetoka toka, mimi nilikuwa nayo moja. Sasa nikaona Smart, alikuwa kama smart kivile.
smartphone.
Ni hizi Nokia fulani hivi, ilikuwa inaitwa Nokia inawaka pembeni. Nakumbuka nilikuwa simu kubwa ya kipindi hicho.
Ndio ilikuwa simu kubwa kipindi hicho. Sawa sawa.
Sasa ikabidi kulingana na maisha yalivyo, ikabidi sasa niuze. Sasa shule niliyotoka ya kwanza nikawa nimewachia namba yangu. Lakini kulingana na maisha yalivyo imebidi sasa niuze simu ili tupate hela ya kupanga.
Ya kupanga.
Umeona? Kwa hiyo wakaja kunitafuta, kumbe sipatikani tena.
Haupatikani tena.
Kwa hiyo ninarudi kesho yake kufuatia, akasema, "Ah, bwana sasa wewe tulikutafuta kupatikana nafasi tushampa mtu mwingine. Tunafanyaje?" Ndio akanidirect, kuna shule nyingine inaitwa Rumanyika, nenda pale. Ah, wana Mungu, yani kama ni Mungu tu. Nifika pale wakasema, ah, tulikuwa tunatafuta mwalimu wa physics na hesabu. Nikasema ndo mimi hapa. Siku hiyo hiyo nikapata kazi, siku hiyo hiyo nikapewa na hela ya kujikimu. Ah, kaanza kusema sasa unaona Mungu hapa. Hapo maisha yakaendelea. Hiyo ni 2010.
10.
Lakini hapo kumbuka mtihani sijafanya. Na best student kabisa na mtihani sijafanya. Sasa mimi hapo niko najiuliza kwamba hapa nipambane, nikipata hela nije niende shule ya private nikasome form 5 na form 6. Na sasa hapo kumbuka private ni gharama sana. Ehe, kwa hiyo yani ingekuwa ni muda mrefu sana. Sasa ile hiyo hiyo 2011, 2010 imeisha sasa. 2011 niko njiani nasafiri nikakutana na rafiki yangu. Rafiki yangu mmoja ndo akaanza kunielezea, bwana kuna hivi mtihani ulifanya? Si watu nilikuwa nawadanganya nimefanya. Akaniuliza hivi mtihani ulifanya? Nikasema ndio. Akasema ah, niambie kama ukufanya kuna kitu naweza nikakushauri. Ah, baadaye nikasema bwana mimi nilivyougua pale nilivyorudi tena sikufika shuleni, ilibidi tu nigeuzie njiani kwa sababu nilikuwa sijajiandaa, nikaona kufanya mtihani naweza nikapata matokeo ambayo sio yangu. Aha, sasa bwana kuna kitu kinaitwa private candidate.
Candidate.
Hiyo ni 2011 kumbuka. Nikasema hiyo ikoje? Akasema bwana unajisajili hivi na hivi na hivi na hivi kwa kutumia namba yako ya form 4, sasa unaenda kufanya form 6. Ah, utaratibu ni upi na upi? Akanidirect na shule ambayo naweza nikaenda ambayo wana center sasa hivi.
Center.
Pana nikaenda nikafuatilia nikafanya usajili. Sasa nikaanza kusoma soma hapo, kumbuka hela bado ninazo shida sasa. Kawa nasafiri vitabu pale Karagwe havipatikani mpaka uende hadi Bukoba mjini. Ni gharama kwa na wakati huo naenda kitabu unachokitafuta ukipate na umeshatumia gharama. Kwa hiyo nilisoma kama miezi 6. Kuingia darasani nikawa najifundisha tu mwenyewe.
Mwenyewe.
Basi ile 2012 nikafanya mtihani wa kidato cha sita. Nilivyofanya matokeo yakatoka mwaka huo kwa sababu ya walikuwa ya form 6 wanatoka muda mwaka huo kwa sababu nafaa mwezi wa pili, mwezi wa tano matokeo yanatoka. Ehe, kwa hiyo matokeo mwezi wa tano yalivyotoka akatoka bado na division 1.
Oh, wow.
Point 3. Fanya vizuri kweli matokeo. Sasa ndio ikaja swala la kwamba ni apply chuo sasa. Ehe, kwenye ku apply chuo sasa nikaangalia Kozi nilizokuwa nazipenda, nilikuwa napenda kozi moja inaitwa Chemical Engineering, ilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini nikakumbuka maisha niliyoyapata nikiwa Dar es Salaam. Nikasema mimi Dar es Salaam sitaki kurudi.
Sitaki kurudi tena Dar es Salaam.
Sasa ikabidi nikasema sasa ngoja nibadilishe kozi, kozi yenyewe sijui, sina mtu wa kunishauri, yani nachagua chagua tu. Sasa basi ngoja niingie kwa mambo ya madini, ndo nikachagua UDOM Mineral Processing Engineering hiyo.
12.
Kwa hiyo mwezi wa 10 natakiwa niripoti mkopo, nikapata asilimia 80.
80.
Hela iliyobaki nafanyaje? Naipata wapi? Nakumbuka enzi hizo na 2012, wakati wa vitoa wanakulipa 150,000. Hapo una familia, ukiangalia huwezi kutunza chochote, hela inaisha tu.
Inaisha lazima.
Basi hiyo mwezi wa 10 nilienda nyumbani, wakauzauza baadhi ya vitu, wakanipatia kama 400,000. Na mimi nilikuwa na kiasi kidogo ninacho, nikaunganisha. Basi nilivyounganisha ndo nikaenda kuripoti chuo. Nikaripoti chuo, nikasajiliwa vizuri, nikaanza hiyo kozi ya Mineral Processing Engineering. Hapo mke wangu nilikuja naye hiyo 2010 Nilikuja naye Dodoma, ndo mara ya kwanza na anakuja Dodoma sasa hiyo 2012.
Ulikuja naye Dodoma? Kwa hiyo ulivyotoka kule haukufikia hostel?
Hostel nilifikia kwa sababu ndio ulikuwa utaratibu, ila baada ya yeye alikuja baadaye kidogo. Ile tunaita boom sasa, baada ya kuwa nimepata ile boom la kwanza, hapo sasa ndo naye nikaweza kupata nauli, akaweza nikamtumia akaja. Nilikuwa napanga hapo kwa Big wa Ujasi hapo. Kuna frame ndo ilikuwepo enzi hiyo peke yake. Opposite na maji yake pale, anapouzia maji, kisima cha maji pale. Kuna frame moja huwa iko pale. Anapouzia uzia chips sasa pembeni kidogo. Ndo chumba ile ya kwanza kabisa ndo nilikuwa nakaa pale. Kalipia miezi 3. Nadhani nilikuwa ni elfu arobaini arobaini ambayo ni 120,000. Kwa mimi ninaenda chuoni, narudi nakula nyumbani hapo. Anapopika narudi nakula nasoma hivyo hivyo, hiyo 2012. Nikaenda kwa wakati mwingine alikuwa anaenda nakaa nyumbani kidogo, wakati mwingine anakuja, kwa hiyo tukaenda hivyo hivyo hivyo. Na hapa chuoni nimekuwa nikifanya vizuri tu vizuri tu vizuri tu. 2016 ndo nika graduate.
Na maisha sasa, umeshatoka kule, uko na mke huku. Maisha kiujumla, uko na familia, unasoma, unategemea boom, yalikuwaje maisha kiujumla?
Maisha yalikuwa mepesi sana kwa sababu yeye alikuwa anafanya biashara. Kwa hiyo alikuwa anatumia ile boom, anaenda mjini anunua matunda matunda, mboga za majani na nini pale nilipokuwa nakaa. Baadaye tulikuja kuhama pale kwa sababu tuliona mazingira kidogo ni mchanganyiko sana, tukasema pale hatuwezi kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo tukahamia pale juu kwenye mnara pale. Kuna jamaa anaitwa Gabu, kwa hiyo tukawa tunapanga pale ambapo kila anauza kwa kata biashara zake zikaenda. Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo vizuri, mimi nikawa nasaidia. 2016 hiyo ndo sasa nikamaliza. Na hapo chuoni nilimaliza kama mwanafunzi bora kwenye kitivo cha sayansi ya ardhi na hii College of Science and Engineering sasa hivi inaitwa. Hiyo sasa 2016 hiyo ni tulivyomaliza sasa tukarudi nyumbani.
Wote.
Tumerudi nyumbani tunaanzaje sasa hapo? Mimi yeye alikuwa kila nikisoma ananiuliza hivi ukimaliza kwa hiyo ndo unaajiriwa moja kwa moja. Sasa nikawa nampa moyo. Ila mimi najua kwamba hizi kozi zetu ukimaliza lazima uaswe mtaani uanze kutafuta ajira. Mimi nikamwambia nikimaliza tu niko kwenye ajira moja kwa moja, hata hamna shida.
Nakutia moyo.
Akasema hiyo nzuri. Maana huko nyuma huko kuna vitu nimeruka kwa sababu yeye alishavielezea. Lakini hapo katikati kuna maisha yaliendelea hapo. Wakati nasoma form 5 maisha yalikuwa magumu, anahangaika, kata nyasi anauza ili wanitumie hela. Sasa hivi kwa sababu alishavieleza kwenye kile kipindi cha kwanza cha kwake, ndo nimeskip kidogo ili mimi niendeleze kuanzia hapo sasa. Lakini maisha si kwamba yalikuwa smooth vile. Yalikuwa ni magumu kidogo.
Ila maisha yalikuwa magumu sana wakati uko huku nyuma hujafika chuo.
Sijafika chuo. Kwa hiyo nilivyomaliza 2016 yeye anajua kabisa naenda nyumbani labda natulia wiki moja napata kazi. Lakini mimi ndo najua rohoni kwamba hapa ni kwanza kuaswa hapa.
Hapa kuna kazi.
Kuna kazi. Sasa nilivyomaliza kuna shule moja ya dini ya ELCT ya Lutheran. Iko nyumbani, unaomba basi sasa mimi kuna kanisa nilikuwa nasali, lazima ukiomba uambatanishe na barua kutoka kwa mchungaji kwamba wewe unasali.
Okay.
Ndio uombe.
Mtu ambaye
Uwezo wa kuajiri. Basi sasa ikabidi nimfuate mchungaji, barua akaniandikia, nikatuma maombi, walikuwa wanahitaji mwalimu wa physics na hesabu. Nikaenda tukafanya interview, tulikuwa watu kama 10. Sasa mimi ukishanipeleka kwenye interview mara nyingi kupata ni lazima tu. Basi ile interview nikapata, nilipopata pale kwa kweli maisha yakaanza kuwa mazuri hapo, kwa sababu walikuwa wananipa 2016 nilikuwa nalipwa kama 600,000. Kwa hiyo kulingana na mazingira yale, kwa sababu ni nyumbani huko huko, maisha ni mepesi, na kwa 600,000 nikawa naona inatosha. Nimekaa pale mwaka mmoja.
Mwaka 2017 nikawa nimeenda shule nyingine kubwa iko Mwanza inaitwa Msabe. Ni shule kubwa sana, ina ten best kitaifa ipo. Kwa kidogo pale hela ikawa imeongezeka, wakawa wananipa kama 850,000. Kwa nikaona au kungwa nitoke niende kule. Sasa nikiwa pale hiyo 2017 Mwanza hapo zikatoka ajira hapa UDOM.
Mwanza.
Wakatangaza wanahitaji tutorial assistant. Msaidizi wa lecture, yani anakuwa kama msaidizi fulani hivi. Basi sasa nafasi ilivyotoka ikabidi hapo, lakini niko Mwanza tumekuwa tunaendelea kusali, tunaomba na hizi hatua zote nilikuwa nafanya. Kuna mchungaji hapo Mwanza nilikuwa nasali kanisa, nikawa namshirikisha, akasema omba utapata. Nikaomba kweli, nikaja interview hapa UDOM. Nikafanya, na baada ya muda nikaja kupigiwa simu kwamba nimepata. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 10 kuelekea wa 11 mwishoni. Baadaye nilikuja hapa nikaripoti kazini, wakasema sasa mtakuwa msubiri check number. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 11. Nikapigiwa simu sasa check number zimetoka, natakiwa ripoti kazini. Basi nikaaga Mwanza kule, nikaja UDOM.
Nikaja UDOM.
Nilivyopewa ule mkataba ule. Mshahara ilikuwa 1,771,000. Akampigia mke wangu. Yeye sasa hapo mke wangu bado alikuwa Mwanza. Sasa baada ya kuripoti hapa ikabidi nimwambie safari rudi nyumbani na baadhi ya vitu apeleke kule, vingine tulikuwa tuna mpango tunavileta huku Dodoma. Kweli mambo nikaona ni sawa, na kwa sababu mimi nilikuwa naijua hii Ng'ong'ona, kwa hiyo nikaja nikapanga hapo juu pale. Tafuta chumba ngoka sofa safi kila kitu, hela sinayo. Nimepewa hela ya kujikimu kama 1,050,000.
Nje ya mshahara.
Kaka mambo ya nje ya mshahara, basi tukaanza kazi, na ilikuwa ni katikati ya mwezi, kwa hiyo akaja kutulipa nusu mshahara. Hayo hapo yeye hajaja. Yeye amekuja baada ya mwaka mpya 2018 mwezi wa kwanza. Basi maisha yakaendelea vizuri kwa kweli hapo UDOM nikawa, lakini hapo tulikuwa kuna ahadi tunaweka kwa Mungu, ila baada ya kupata nani kazi mtu unasahau kufanya chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka nadhiri hatutimizi chochote. Basi hiyo 2018 tukaendelea. Baadaye ndo niko na nimepanda kama juu pale center kule juu. Naenda kununua samaki ndo nikakuta kijana anasema bwana kuna kiwanja kinauzwa. Kiwanja na mimi sinauza nikanunua kiwanja. Bwana kiwanja nikaja ndo hapo ambapo nimejenga hapo. Kiwanja nikaja kufuata anauza shilingi ngapi? 1,000,000. Pale sina hela kwenye account nilikuwa na kama 400,000. Nikasema wanakubali kulipa, ndio wanasema wanakubali, yule jamaa ana shida. Basi nikanunua kiwanja hicho nikalipa 400,000. Baadaye nikaja kumalizia 600,000. Tukaendelea, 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 hela nikawa naipata kweli, naipata, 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 ndo nikaanza kujenga. Kaweka chumba mbili kwa sababu na watoto nilikuwa hapo tayari nilikuwa na watoto. Nilikuwa na huyu wa kwanza, wa pili, watatu na wanne, wote nilikuwa nao wanne. Sasa kukaa nyumba za kupanga na watoto naona kama sio nzuri, kwa hiyo ndio maana niliwahi kujenga. Kwa hiyo maisha yakawa mazuri kwa kweli, shida za zamani tukazisahau, tukaona tumefika. Hiyo 2018, 2019 sasa ndo zikatoka, natakiwa nikasome. Sasa 2018 niliomba kwenda kusoma UK. Hiyo nafasi ilitoka, lakini nikawa sijapata passport ya kusafiria. Kwa hiyo nafasi nikakosa. Mwaka uliofuata 2019 nikaamua niombe China. Nikaomba nikapata. Sasa ndo Magufuli hapo anazuia kwenda nje. Sasa kupata ruhusa ilikuwa ni process ndefu. Kwa hizo process nikazifuata, lakini ruhusa ikachelewa. Na mimi kule chuoni nikaomba extension, extension ikagoma. Wakagoma wakasema lazima uwahi chuoni kwa sababu kuna mtihani unafanyika kwa ajili ya English test. Kwa hiyo kama hutafanya huwezi kuendelea. Nikafikiria, nikaongea na mkuu wa idara. Mkuu wa idara akaniambia wewe ruhusa yako ushaandika, wewe nenda, ikitoka tutakwambia. Basi kwa sababu mimi nilikuwa na hela, sikuwa na shida, nikakata tiketi ya ndege. Ilikuwa ni tarehe 2, tarehe 4 mwezi wa 9 2019. Mimi nikapaa nikaenda China. Nimefika kule China nikaendelea, nikaendelea, nilikula mshahara wa kwanza hapa. Mshahara wangu wa mwezi wa 9 ndio uliingia. Nashangaa mshahara wa mwezi wa 10 hamna. Tena mimi mke wangu alienda kwenda kutoa hela. Kwenda kutoa hela hamna. Shida nini? Nikiangalia nilivyofuatia pay slip, salary slip ile, nikakuta wameandika abscondment. Maana yake mimi ni mtoro. Stop pay abscondment. Piga simu chuoni, mkuu wa idara yule ananiambia, bwana, ruhusa yako haikukamilika. Mbona sasa kunitaarifu mapema? Yani ndio hivyo. Hapo muda umeshaenda, tayari tumeshafika mwezi wa 12 hii 2019. Hapo corona ndio imeanza. China wamefunga mipaka yote. Wakaniambia bwana, unataka urudi. Kwa sababu uliondoka bila ruhusa.
Bila ruhusa.
Narudije mpaka imefungwa? Mkuu wa idara akanishauri sasa wewe andika barua.
Ya kuomba kwamba kulingana na mipaka imefungwa, wewe hautaweza kuja, ikifunguliwa tufanyaje?
Tutakuja.
Hata ile barua naandika hata aweki hata atumi popote. Namtumia yeye anatulia nazo. Basi mishahara wakafunga na mimi siwezi kuja 2020, 2021, 2022 sasa. Ndo nikaja graduate. Nilikuwa nasoma chuo kimoja kinaitwa China University of Mining and Technology. Ni chuo ambacho ni chuo kikubwa sana kidunia, ni chuo cha tano Kwenye upande wa vyuo vya madini.
Cha tano.
Ni chuo kikubwa kinafanya vizuri, kiko mji mmoja inaitwa Suzhou. Yaani kutoka Shanghai kwenda ule mji ni masaa 4 kwa treni ile ya Ya fast train tunaziita zile Ya umeme zile za kilomita 400 kwa saa moja.
Treni. ya umeme.
Kwa hiyo ni mbali, lakini kulingana na zile treni za haraka unatumia masaa 4 unafika kwenye huo mji. Kwa hiyo basi nilivyo graduate hiyo 2022 mwezi wa saba ndo nikarudi huku Tanzania. Nilivyorudi nikaenda kazini kuripoti kama kawaida, kaandika barua ya kwamba nimerudi. Sasa ndo nikaja kujibiwa kwamba kulingana na uliondoka bila ruhusa, basi sisi tulikuondoa kwenye mfumo. Ndo sasa hapo huwezi kule nilitoka nikiwa na hela nzuri, nilikuwa na kama milioni 20 na kitu hivi, 22 nilikuwa nazo.
Sasa ulikuwa nazo ndio ulikuwa unafanya biashara kule ama?
Ah, sikuwa sifanye biashara. Kuna hela tulikuwa tunalipwa ile ya kujikimu kama bumu. Sasa kule wanalipa hela ndefu kwa sababu kule tulikuwa tunalipwa yuan 6,000 ambao ukizibadilisha ni kama shilingi milioni 2 za Tanzania.
Kwa muda gani?
Kwa kila mwezi.
Kila mwezi.
Kila mwezi. Kwa hiyo mimi wapo wananipa, nilikuwa nachukua kiasi natuma huku, kiasi nabaki nacho mimi. Kwa ile nakuja nilikuwa na kama hela yangu milioni 22. Basi kwa sababu nilikuwa na hela sikuwa na shida, kwa hiyo nikaanza kufuatilia utumishi. Mara mtu anakuambia leta milioni, tunafanya yani hivyo hivyo hivyo. Hela zikawa zinapungua zinapungua. Kwa hiyo mwisho wa siku nikabakiza kama milioni kwenye 17, 18. Hizo ndo nikawa nazo kwenye biashara. Nikaweka kwenye biashara, nikaanza kuona basi kama haya mambo ya nani utumishi, bwana niendelee kusikiliza wakati naendelea na biashara zangu. Kwa hiyo nikawa nafanya biashara ya dukani, baadaye ya duka nikaona kama hailipi vizuri, nikasema sababu nilikuwa China, kwa nini nisianze kuagiza mzigo kutoka kule China, si nimekaa na sinapajua na simu ni bei rahisi. Basi nikawa nakusanya hela na namtumia mtu ananitumia mzigo na nauza mjini hapo.
Mtu wa kule China.
Wa kule China ambao nilikuwa nasoma nao.
Na kwa bei za kule China simu zinauzwaje?
Simu ni bei ndogo. Kwa mfano kipindi hicho simu niliyokuwa nayo kubwa ilikuwa ni Samsung S21 Ultra. Kule nilikuwa nimenunua kama 750,000 za Tanzania.
Tanzania.
Ambapo huku ilikuwa inauzwa milioni 2 karibu 600,000. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti kubwa. Kwa hiyo hata ungeweka usafiri na nini, labda simu inaweza ikala labda milioni 1, lakini ukija huku unauza zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo faida ilikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa napata faida. Sasa siku moja bwana akaniambia, sasa hivi nataka nikutumie mzigo mkubwa, kusanya hela kubwa. Sasa ikabidi nikusanye tena, mke wangu hapo, mtoto alikuja akaumwa, ikabidi asafiri arudi nyumbani. Mke wangu ndivyo ambavyo akawa roho inagoma goma, lakini mimi sasa nisha waza biashara zaidi sasa.
Na huyo mtu alikuwa anafanya hiyo biashara alikuwa ni Mtanzania au
Ni Mtanzania, ni Mtanzania, ni Mtanzania tu, sema yeye bado yuko kule. Kwa nikaona yeye anaweza kawa ananinunulia mzigo afu ananitumia mimi napokea Dar es Salaam hapa. Basi nikamtumia milioni 16. Baada ya hapo hakupatikana tena, yani mpaka napoongea sasa hivi hajawahi patikana.
Patikana tena.
Akawa ananiambia nenda Dar es Salaam ofisi fulani, ile ofisi unaingia unakuta wanauza simenti, yani hata wauziana mambo ya simu. Nenda ofisi fulani. Kwa hiyo ikawa ni mzunguko, kwa kweli nilichanganyikiwa. Baadaye nikapata na mtu akanishauri akasema, sio ukienda kwa mganga sehemu una hela yote inarudi. Nikapeleka tena hela nyingine yote ikaondoka. Kwa hiyo maisha yangu yakawa magumu. Sasa hapo kumbuka, nikaona mambo yamekuwa magumu sasa, ninafanyaje? Ndo baadaye yani in short ni kama nilichanganyikiwa kwa sababu yani kwanza nilikonda, yani huu sio mwili wangu. Yani nilikonda kabisa, nikaona maisha yamekuwa magumu. Kanisani kwanza nikaacha hata kwenda. Na nikawa siendi kanisani kwa sababu sikuwa na hata haja ya kwenda kanisani. Mke wangu ndo alikuwa anajitahidi anaingia kwa maombi, lakini naye ilifika mahali naye kama akakata tamaa, akaona yani hamna kitu kinachoendelea, yani mambo yakawa magumu. Sasa hapo katikati nikaona solution ni kwenda kuanza kufundisha, yani hata shule, ili nione, kwa sababu hela zishaisha. Hamna hela, sasa tunafanyaje? Tunaishije? Lazima nitafute namna. Basi sasa hapo ndo tukaanza kupambana, nikawa nimepata shule Dar es Salaam, nikaanza kufundisha. Basi tukaendelea tukaendelea tukaendelea.
Kwa hiyo ulivyohamia Dar es Salaam ulienda pia na mke wako, mke wako alibaki
Yeye alikuwa huko, yeye alikuwa huko. Kwa hiyo mi nikawa Dar es Salaam, nikapata hiyo shule, akawa anatulipalipa hela vidogo. Tunaendelea hapo, tulikuwa na madeni madeni nayo yamekuwepo, kwa sababu pale mtu ulikuwa unachukua hela unasema ngoja nifanye hivi nione kama nitapata ile, inapotea vyote yani. Kwa hiyo madeni yanakuwepo, tukawa tunalipalipa kidogo kidogo. Tulikuwa na mkopo benki nao tukaenda nao pole pole, mwisho wa siku tukaja kumaliza. Sasa baadaye ndo akawa ananiambia lakini kuna mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Kabelege. Sasa hilo jina mimi nilikuwa nalisikia tu, lakini physically sikuwahi kumuona.
Kwa kumuona.
Sikuwahi kumuona, lakini jina nilikuwa nalisikia. Ehe, maana kuna kipindi alikuwa na kama na harusi hivi nadhani ya ndoa, kwa nika na kadi yake nadhani tulikuwa nayo japo tukuichangia. Sasa ndo jina nikaanza kulijua enzi hizo, nadhani ilikuwa ni 2022 hiyo hiyo. Kama sijasahau ni 22 hiyo hiyo.
Sawa.
Ambayo ndio nilikuwa nimetoka China kwa hata tuweza kuchangia. Basi sasa hilo jina nilikuwa baadaye nikawa kaniambia bwana kuna mchungaji anaitwa Mchungaji Kabelege, kwa nini tusiende kule? Nasikia watu wanaosali kule wanafanikiwa. Ehe, nikasema mimi mambo ya kanisani kwanza niache tu.
Ushachoka.
Nishachoka. Sasa baadaye tuna ndugu yetu Mama Nice wa kule wapi kule Mapinduzi, ni mtu ambaye tuko naye karibu, naye akawa ananipigia simu ananiambia kaka, kwa sababu yeye ni dada yangu yule.
Mnafahamiana?
Tunafahamiana kabla hata ni mapema tu. Tunafahamiana toka zamani hata kabla sijaenda China tunafahamiana. Basi akawa ananishauri akasema kuna mchungaji hivi na mimi ndo siku hizi nasali huko, nilihama huku nikaenda huku, akasema mambo yangu yanaenda vizuri, kwa nini na wewe usije? Basi ile basi ndo baadaye ndo nikaja kushawishika sasa. Ehe, nakumbuka ndo tukaja kwa mchungaji hapa, ilikuwa ni mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana 2025.
25. Tulikuja hapa kwa mchungaji, tulifika hapa nakumbuka nilikaa hapo nikiwa na mke wangu. Tukamwelezea kidogo, baadaye akatutia moyo, akaniambia kazi utapata, yani kabla ya mwezi sasa, kabla ya mwezi wa akasema kabla ndani ya miezi 4 utakuwa umeshapata kazi inayoendana na kazi yako. Na kuna sentence moja aliongea akasema, hapa ukija kurudi utarudi una gari Hapa kwake, yani nikija kurudi narudi na gari.
hapa nyumbani kwake.
Na ndio maana leo naona nimesema ni karibu, lakini siendi kwa mguu, kwa sababu tayari gari ninalo, na niambia neno moja, nikija kurudi nitarudi na gari, na kwa sababu tayari gari ninalo, lazima nije na gari. Kwa kweli basi akatufanyia maombi basi, na kuna kazi moja ni nani, baada ya muda kazi hiyo interview wananihitaji, nauli sina, ikabidi nimpigie mchungaji. Mchungaji, wewe uliniambia nitapata kazi, sasa kuna kazi nani, kuna sehemu nimeitwa, lakini nauli sina, ni shilingi ngapi? Nikamwambia kiasi, yaani hakusita, chwa hela nikaipata, Nikaenda kazuia hiyo interview nikafanya, basi akawa ananitia moyo, ananitia moyo kwamba utapata, utapata.
Akakupatia.
Kwa hiyo process ikaendelea hivyo. Hapo sasa nikaanza kuwa mtu wa Mungu, naomba, na hapo nikawa naweka nadhiri, nikasema Mungu, nikipata kazi lazima nitafanya moja mbili tatu. Basi kaendelea hapo, niko kwenye kazi yangu ya awali ya kufundisha, naendelea nayo polepole. Baadaye ndo mwezi wa ngapi hapo wa nane, wa tisa ndo nikaitwa interview nyingine, nikamshirikisha, tunaomba kabla sijaenda. Mwezi wa 10 tarehe 7 asubuhi ndo nimekata tiketi, na hapo ndo nimefiwa na mama yangu mzazi sasa. Mama yangu amefariki usiku wa kuamkia tarehe 7 hiyo saa 9. Kwa hiyo mimi nishakata tiketi na safiri kwenda nyumbani kwenye msiba. Hiyo hiyo tarehe ndo ananipigia natakiwa nihudhurie interview ya practical. Yaani ilikuwa ni Jumanne, naambiwa Ijumaa tarehe 10. Nikahudhuria interview ya practical. Kumbuka hapo na safiri kwenda Kagera huko ni mbali kutoka Dar es Salaam mbali sana. Masaa 26 hivi. Nafanyaje? Nikampigia mchungaji message nikasema natakiwa nihudhurie interview Ijumaa na hapo hapo nina msiba, sijui nifanyeje. Mchungaji aliniambia neno moja, sema hakikisha hiyo interview unaihudhuria. Baadaye nikamwambia mchungaji, au ni waombe wanaweza wakafanya extension. Akasema waombe tuone. Nilivyoomba extension bwana, najibiwa kwamba wameniruhusu naweza nikahudhuria Jumatatu ya tarehe 13. Hapo nikawa na amani moyoni, nikasafiri nikaenda kwenye msiba, nikamzika mama yangu.
Yani nilikaa kama siku 2, ikabidi nigeuze mapema ili tarehe 13 niwe Dar es Salaam.
Uwe Dar es Salaam.
Nikahudhuria interview ya practical nikafanya, nilipotoka nikampigia mchungaji nikasema nimefanya hapa. Akasema hiyo umeshapata tu, tusubiri. Nikawa yani wananipa imani, yeye na mchungaji mke wangu alikuwa ananipa nguvu sana. Ila mimi bado na wasiwasi yani, lakini yani imani kama ninayo, lakini kama ni kidogo.
Kama kidogo.
Lakini mchungaji akawa anasema, lakini nikawa nakumbuka maneno yake, alisema ndani ya miezi 4 nitakuwa nimeshapata kazi inayoendana na hadhi yangu na masters, tena first class, bachelor first class. Kwani nifundishe? Yani nafundisha form 1 alafu na masters, kweli ni vitu ambavyo viendani. Hata wangekuwa wanakulipa hela nzuri, lakini yani unakuwa huna amani ya moyo. Basi nivyo, ilikuwa ni tarehe 13, tarehe 17 napigiwa simu natakiwa niripoti kazini. Umeona? Hapo mchungaji alishaniambia wewe nikupata tu lazima. Ndio mchungaji anamjulisha kwamba lazima nimeripoti kazini siku hiyo nikapata mkataba. Nalipwa kwa dola.
Kwa dola.
Yani natoka yani majalalani, sijui tunaita majalalani sijui wapi, naenda kulipwa kwa dola. Yani mshahara ambao nilikuwa naupata UDOM, kama ningekuwa na masters UDOM pale ningekuwa baada ya makato ningekuwa napata kama milioni 1,800,000. Baada ya makato kwa masters. Sasa kule nikaja kupata zaidi ya ule, yani kiasi kwamba almost ni mara mbili ya ule ambao ningekuwa napata UDOM.
zaidi UDOM.
Kwa hiyo naona kama Mungu wakati mwingine akiamua kufanya, anafanya yani ambavyo hutegemei.
Tegemei.
Na kwa muda wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishakata tamaa, lakini ile kukutana tu na mchungaji Kabelege akanitia moyo kwanza. Yani ile kunitia moyo akanirudisha kwenye mstari kwa sababu tayari nilikuwa nishapotea. Yeye akanitia moyo yani kama mzazi, kama mchungaji akanitia moyo akasema, yani nikaanza kuwa na imani tena kwa sababu ambayo ilikuwa ishapotea tayari. Kwa hiyo nikaanza kuwa na imani na ndivyo sasa nilivyopata ile kazi nikaja akaombea mkataba. Yani mambo yakaanza yani ninachokuambia yani sijatulia tu na mkuu wa idara. Nishateuliwa nikapata barua ya uteuzi mkuu wa idara. Sijatulia tena, meneja wa hiyo idara.
Meneja
Yani sasa kwa sababu nilivyokuwa mkuu wa idara nikawa na kaimu cheo cha umeneja, kwa sababu lazima kwenye idara top wa idara anaitwa meneja, ni ngazi inaitwa meneja. Kwa sababu ni meneja. Basi sasa nilivyopata hiyo nafasi niliyoipata kwenye hicho kituo cha madini cha inaitwa kituo cha madini cha Afrika ambayo ni African Minerals and Geosciences Center. Ipo Dar es Salaam maeneo ya Kunduchi Bahari Beach. So hiyo ni kituo ambacho kinahusika na kudhibiti madini ya Afrika.
Na sio cha wazawa Tanzania.
Yani, yani, Kama yani sio Tanzania tu, kwa sababu ndio maana inaitwa African Minerals and Geosciences Center. Na maana ni kuna nchi wanachama lakini ni kwa ujumla. Ni kwa nchi zote za Afrika, lakini kuna nchi ambao ni wanachama sasa ambao ni special. Kwa mfano ziko nchi 9 na Tanzania ni mmoja wapo, lakini tuna Kenya, tuna Uganda, Rwanda, tuna Burundi, tuna Angola, tuna Msumbiji, alafu tunaenda Sudani, South Sudani, zipo Sudani mbili, unajua kuna Sudan na South Sudan. Zote zipo. Kwa hizo nchi zote ni wanachama.
Kwa hiyo kwenye organization kazi yenu hasa huwa ni nini yani kwenye organization?
Kazi yetu pale ni kutoa training. Kwa mfano kwa wachimbaji wadogo wadogo au mtu binafsi anahitaji training kwenye mambo ya madini, kwa sababu ile center inahusika na mambo ya madini tu. Kwenye utafiti au kwenye kuchenjua. Kwa mfano mimi nimesomea mambo ya uchenjuaji, mineral processing, maana yake ni uchenjuaji madini. Kwa mtu labda ana mwamba, ana rock, hajui anaweza kufanyaje mpaka akafikia dhahabu. Au ni kopa au ni madini yoyote yale. Yani ile ku process mpaka ukafikia ile final product, ile product ya mwisho kabisa. Sasa ndio huo utaalamu ambao niko nao. Kwa ile center inahusika kudhibiti yale madini kwanza kwa hao nchi wanachama yasije yakapelekwa kiwiziwizi, kwa sababu pale lazima tunayapima na kwenye soko la kimataifa kule madini yanapoenda kuuzwa lazima yapate certification kupitia kwetu. Kwa hakuna madini yanaweza kutoroshwa. Pia tunapima ubora wa madini yanayozalishwa. Vitu kama hivyo, yani ndio vitu tunavyohusika navyo kwa nchi wanachama. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukasafiri tukaenda Angola au muda mwingine tukawa Kenya au Sudani, kwenda kwetu tunatoa training au wale wanakuja kwetu wanapata training kuhusiana na mambo ya madini. Yani wafanyakazi unakuta kwa mfano hapa Tanzania labda tume ya madini wanakuja pale wanataka kujifunza kitu fulani. Maana pale tuna vifaa vyote, kila kitu, kuanzia yani kusaga mpaka kutoa Product ya mwisho kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta kwamba kazini pale hawana hivyo vifaa. Lakini kwa sababu kile ni kituo cha madini cha Afrika, na maana nchi wanachama wamechangia, wamenunua vifaa vya kisasa viko pale, kwa wanaweza kaja pale kujifunza. Ambapo wanalipia tu asilimia kidogo, kwa sababu ni nchi wanachama wanalipia asilimia 60, 40 inakuwa free, lakini kwa zile nchi ambazo sio wanachama wanalipia asilimia 100. Lakini bado hivi vyuo wanafunzi wakati wa field wanafunzi wanakuja pale wanajifunza, hiyo ni free. Kwa vitu kama hivyo ndo tunafanya. Kwa hiyo mimi pale cheo nilicho nacho nilianza kama senior engineer wa hayo mambo ya processing, hiyo idara ya mining and small scale. Nikaanza kama senior engineer, nilikaa kama mwezi mmoja. Kile cheo kikabadilika.
Kikabadilika.
Lakini hayo yote yametokea kwa sababu nadhiri niliyokuwa naweka kwa Mungu nilikuja nikaitoa mapema, yani ule mshahara wa kwanza sikufanya kosa. Kiasi nilichokuwa nimeahidi nikakipeleka kanisani.
Kanisani.
Na mimi nikaona hapa kwa mchungaji, yani ninabarikiwa ninaposali. Kwa hiyo mimi labda nikwambie kwamba kila Jumapili lazima niwe Dodoma. Sasa unaweza kaangalia nauli kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma ni kwa gari, yani kwa nauli ya chini 35,000. Maana yake kwa na kurudi 70,000.
70,000.
Sasa mimi kila wiki nadhani unaniona hapa. Yani wiki ambayo sikuja ni wiki ya maandamano kipindi cha uchaguzi tu. Toka nimeanza kazi tarehe 17 mwezi wa 10. Kila Jumapili mimi niko Dodoma. Ikitokea sijaja kusali, labda imetokea dharura, labda naumwa au nini, lakini lazima niwe Dodoma kwa sababu mimi mafanikio yangu na yani nikisali pale mafundisho nayoyapata siwezi kuyapata popote. Yani kwa jinsi ninavyoona mimi siwezi kupata popote.
Kwa hiyo na hata baada ya kupata kazi huko Dar es Salaam familia yako imebaki Dodoma.
Na familia iko Dodoma kwa sababu mimi kila Jumapili nasali Dodoma. Kwa hiyo familia sioni haja kuihamisha sasa kwa sababu nikihama bado tutarudi kusali Dodoma. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mmoja angalau ninaweza nikasafiri na nikaja kuungana na familia tukaenda kusali.
Sasa.
Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja nikapewa kama mkuu wa idara, head of department ya hiyo mining and small scale. Baada ya mwezi mwingine nikapandishwa cheo nikawa manager.
Manager.
Sasa yani nimekuwa nikijitoa, yani kazi ya Mungu nafanya. Kadiri Mungu anavyonibariki nafanya, na kwa kweli nabarikiwa na mafundisho ya mchungaji Kabelege ambaye anayatoa kila Jumapili, mpaka nikawa natamani angalau kila Jumapili niwepo. Ndio maana nikatenga yani hiyo hela, hata niwe sina hela, ila hela ya nauli lazima iwepo, ishatengwa. Lazima Jumapili niwe Dodoma. Kwa hiyo Ijumaa jioni nikitoka kazini mimi naingia kwenye gari. Jumamosi asubuhi nishafika hapa. Nashinda Jumamosi, Jumapili nahudhuria ibada, Jumapili usiku.
Siku.
Ni ngumu. Usiku nasafiri, nafika Dar es Salaam saa 11. Natulia kidogo, saa 2 naingia kazini. Lakini ni utaratibu ambao nimeshauweka na naona ni kawaida kwangu, hamna shida kwa sababu unapokuwa unafanya kazi ya Mungu hutakiwi kuchoka. Wakati mwingine mambo mazingira yanakuwa magumu, lakini unajitahidi. Mimi Dar es Salaam nimejaribu ile wiki, yani nimekaa Dar es Salaam, yani mafundisho yapo, kanisa zipo, lakini kwa mchungaji Kabelege hapa madhabahu yake imeonyesha utofauti kwa upande wangu.
Kwa upande wangu.
Imetenda miujiza mikubwa sana kupitia kwake. Ni mpaka sasa hivi ni mtu mwingine. Ukiangalia hapo nimepaki gari milioni 33. Mtu ambaye nilikuwa sina hili sina lile, gari liko pale na gari labda unaweza kujua limekujaje, kwa sababu unaweza kujiuliza, je, mshahara huu unaopata ni kwa miezi mingapi ambayo umeweza kupata? Unajua walivyotangaza kanisani kwamba tunataka kununua gari ya mchungaji, ilipita karatasi. Watu walikuwa wameandika 50,000, 100,000. Nadhani hela kubwa niliyoiona pale kwa kama 100,000. Mimi Mungu akaniambia wewe andika 500,000. Andika 500,000. Na mke wangu nikamwambia sasa wewe andika kiasi utakachojisikia. Yeye akaandika 200,000, ambapo familia kwa ujumla tukaandika 700,000. Basi tukatulia, lakini nilivyotoka kanisani nikaenda kumwambia mke wangu, nikasema tunaona hapa mimi nimeweka 500,000, na wakati naandika nimemuomba Mungu kwamba kabla gari la mchungaji halijanunuliwa mimi niwe na gari, kwa sababu aliniambia nitaenda kwake nikiwa na gari. Sasa mchungaji akinunua gari sitabidi niende kwake, labda atafanya harusi. Sasa nikienda nitakwenda sina gari. Na yeye alisema kwamba siku narudi kwake Narudi na gari.
Azorudi na gari.
Sasa akinunua gari ni lazima tutaenda kuzindua gari kwake. Sasa nikienda nitaenda sina gari. Kwa hiyo nikamwambia, yani kama utani, lakini niko serious. Nikamwambia mimi kabla mchungaji anunua gari mimi nitakuwa na gari. Na nikasema nataka gari kubwa.
Sio ndogo, kwa sababu ingekuwa ndogo milioni 10 si najikusanya miezi mingapi unanunua. Nikasema mimi nataka gari kubwa. Kwa hiyo nikawa muujiza, yani haelewi, lakini kama akasema sawa. Mchungaji siku moja tupo kanisani, ilikuwa Jumapili, akasema ngoja mimi nitangulize 100,000. Anasema yeye. Na mimi rohoni nikasema na mimi ngoja nitangulize. Mchungaji naye ametanguliza, si nishapanga natakiwa ninunue gari kabla yake. Sasa unaona ametanguliza 100,000 kwenye hela yake aliyoahidi. Na mimi natakiwa siku hiyo hiyo nitangulize. Kama sina, nilikuwa sijatembea na hela, Makari alikuwa na hela. Mke wangu nikamwomba, akasema hebu nipe 100,000 na mimi. Na mimi nikapeleka kwa Moro pale, nikaweka 100,000. Na hapo nikainena nikasema sasa hii laki niliyotanguliza, yani nataka kabla sijamaliza huu mchango niwe nimeshapata gari. Kila nikiweka hivyo namwambia mke wangu, anasema lakini lazima nipate gari kabla mchungaji hajanunua, ili ninapoenda kwake kushuhudia gari lake niende na gari kama alivyosema, wakati narudi kwake lazima niende na gari. Basi kwa mimi nikazidi kuomba, nazidi kuomba. Sasa ile tulikuwa tumehudhuria kikao cha management pale kazini. Unajua pale kazini watu wana maisha. Pale ninapofanya kazi watu wana maisha. Yaani mwenye gari chache ana gari tatu. Kwa hiyo anaweza akaja na Harrier, kesho akaja na RAV4, kesho kutwa akaja na nyingine. Yaani sasa unajiuliza mimi sina hata pikipiki pale sina. Kwa hiyo sasa mkurugenzi akawa ananitania hivi, anasema wewe January, wenzako wana magari, wewe si ununue hata gari? Nikasema sasa mkurugenzi, ndo kwanza mwezi wa 3 wa 4 kwa mshahara wangu mimi gari nitanunua shilingi ngapi? Akatulia hivyo ikaisha. Sasa kila mwisho wa mwezi tunakuwa na kikao cha management. Ikaja kikao kingine cha juzi kati hapa cha mwisho wa mwezi tukakaa. Akasema tena tulipomaliza kikao akaniita ofisini akasema sasa wewe kwa nini usinunue gari? Sasa mkurugenzi, mimi gari ninunue nini? Au unataka niibe? Sasa unanishawishi niibe kwa sababu mimi sasa gari ni kwa mshahara wangu sasa hivi siwezi kununua gari sasa hivi. Akasema kwani wewe unataka gari? Nikasema gari nalitaka sana. Akasema okay, panda gari. Akanipandisha kwenye V8 yake, yani kama utani. Tukaenda. Na hata mchungaji sikumwambia. Tukaenda tukafika showroom, akanionyesha magari mengi mengi, akaniambia chagua gari. Huyu mkurugenzi leo ameamua nitanie nini? Yaani nichague gari kweli. Kwa hiyo nikiangalia magari pale sione IST sijui nione, naona magari makubwa makubwa tu.
Makubwa tu.
Nikasema huu mtego huu, ngoja tu nichague gari la kawaida. Sasa mke wangu kuna gari aliwahi kuliona. Tuko mjini, akasema hii gari nzuri. Basi nikasema inaitwa Mazda CX-5. Nikasema mimi nataka ile hapa. Akasema Niliona.
kama ile niliona mke wako.
Sasa mimi nishapanga na nishamwahidi kwamba gari la kwanza lazima litakuwa la kwake. Basi sasa unajua Mungu wakati mwingine anakujaribu. Ndio kama gari hilo ndio la kwanza afu zuri. Mimi mwenyewe nalipenda naye analipenda. Lakini kumbuka nishamwahidi gari la kwanza litakuwa kwake.
litakuwa la
Basi sasa kama utani tu akasema sasa unataka la mwaka gani hapa? Akasema, akaangalia aliko 2008, 2009. Sasa gari lilikuwa juu juu pale, yani la mwaka wa juu kabisa ilikuwa 2016. Akasema sasa hebu mpeni hili la 2016 ndo zuri, ambao ndo hilo linalo. Shilingi ngapi? Milioni 33. Yani hela ilikuwa transfer hapo hapo bila deni.
hapo
Yani hapo hapo nikaona hela imelipa. Hapo ndo sasa nilivyoona gari limekuwa lenyewe nikampigia mchungaji. Nikampigia mchungaji, nikasema mchungaji, unajua nini? Yani hapa napoongea hapa mimi na gari.
Na gari.
Mchungaji naye sasa ni kama aliamini. Akasema hapa ndo tunataka tuanze safari, nimeshapewa na dereva. Ehe, natakiwa gari. Kwa kweli yani Mungu, yani nashindwa kuelewa kinachoendelea mpaka sasa hivi kwa sababu yani ndani ya miezi niliyomjua mchungaji hapa, ndani ya kuwa ahadi nazotoa anazifanya, yani ile kujitoa kanisani, kitu fulani cha kuchangiwa unajitoa kwa moyo tu bila hata kulazimishwa. Yani nimeona mafanikio makubwa sana. Na mchungaji nimekuwa nikimshirikisha kila jambo ninalolifanya, namshirikisha na sijakwama popote. Kwa kweli mchungaji Kabelege, Mungu aendelee kumtumia. Madhabahu ya pale kwa mchungaji Kabelege ina nguvu ya tofauti. Mpaka mimi sasa hivi kazini kwanza napendwa. Ukilinganisha na mwanzo nilivyokuwa ni tofauti, lakini bado naona maendeleo. Yani sasa hivi siishiwi hela, yani naona kama hela ipo, naona mambo yangu yanaenda, kama hapo naona gari, unaona nimeongeza chumba mbili zimeshaisha za kupanga kabisa zimeisha, na aluminium ameshavasha kila kitu nishamaliza. Yani ni mambo makubwa, na mimi Mungu nimemwahidi mambo makubwa, naomba nisaidie nitimize, kwa sababu hili gari nilivyolipata Yani ni kitu ambacho sikutarajia. Ndio maana hata shukrani nilisema yani sasa hivi nitoe nini? Sasa ngoja tu ni mshukuru tu mchungaji binafsi, lakini ahadi niliyoitoa nisingeweza kuitoa. Na nimepanga. Kwa hiyo mwezi ujao kama nilivyosema, kuna shukrani ambayo nimeandaa ambayo nitashirikisha na baadhi ya marafiki zangu, tutachangia. Yani tunataka tufanye kazi ya Mungu. Ehe, tunataka tufanye kazi ya Mungu kwa sababu Mungu aliponitoa, unajua Mungu hapa ni kama ananitest, anaona huyu mtu alikuwa hivi, je, ni kweli anaendelea? Unajua yani Mungu huwa anaweza kufanyia kitu kwa kujaribu tu, ila aone mwisho anaweza kama akapeleka kila kitu. Ehe, kwa na mimi sasa nishajipanga, najua shetani ananitafuta lakini hawezi kunipata. Kwa sababu madhabahu hii ya mchungaji Kabelege ina nguvu ya pekee. Ndio maana nikasema siwezi kusali Dar es Salaam, makanisa hapo mengi, ila mimi nakuja kusali Dodoma na sio Dodoma tu, nakuja kusali kwa mchungaji Kabelege. Yaani yeye hata akihamia Dar es Salaam, mimi nasali Dar es Salaam. Hamna shida. Akienda Iringa, yani popote ambako naweza nikafika na nikarudi kazini. Lazima niende. Ehe, kwa sababu aliponitoa ni mbali yeye binafsi, lakini kupitia yeye Mungu ameweza kunibariki mpaka sasa hivi na gari langu lipo nje. Na kama alivyosema kwamba nikirudi kwake nitakuja na gari. Gari tayari nimekuja nalo Nimerudi nikiwa na gari.
Na gari.
Kwa hiyo kwa kweli niende kuwasisitiza watu ambao wanasikia hiki kipindi, tunawakaribisha waende kwa mchungaji Kabelege. Mimi sitaki kuongea sana. Na mimi huwa sio mwongeaji. Unajua sisi ni mainjinia, huwa mara nyingi hatuongei sana.
Ni watu wa action.
Ni watu wa action. Kwa hiyo mimi waje wafike pale kwa mchungaji, waulize kwa mchungaji Kabelege.
Kanisa lake linapatikana wapi?
Inapatikana Ng'ong'ona, mtaa wa Ujasi.
Mtaa wa Ujasi.
Wanaitwa mtaa wa Ujasi, Udom pale ukifika Block T, yani ukiuliza tu kwa mchungaji Kabelege kwa mguu dakika 10 ni nyingi, una 7 mpaka 6 kwa mwendo wa kawaida unakuwa umefika. Kwa bodaboda ni shilingi 1000 unakuwa umeshafika. Ni mchungaji ambaye ana upako wa tofauti ambao sikuwahi kuona kwenye maisha yangu yote. Nimesali makanisa tofauti. Mimi nimekulia Pentecost kuanzia mwaka 2002 nikiwa darasa la 6 ndio niliokoka na kumjua Mungu, nikawa nasali kanisa moja inaitwa Pentecost Assembly of God. Kwa hiyo nimekulia humo, japo wazazi wangu wao walikuwa ni Lutheran. Lakini mimi nilikuwa Pentecost. Nimekutana na wachungaji tofauti tofauti, lakini naweza nikasema kwamba kwa mchungaji Kabelege nimefika na sidhani kama kuna mtu wa kunitoa. Kwa sababu kila mahubiri yake, yani ukizuia mahubiri yake tu, yani ufundishaji wake tu, moja kwa moja utajua kwamba hapa kuna tofauti. Kwa hiyo nashukuru Mungu na nashukuru Mungu aendelee tu kumtumia ili aweze kuwaponyesha na wengine. Mapo wapo wanaoteseka ni wengi mtaani humu, watu wana shida za tofauti tofauti kama nilizopitia, lakini mimi najua wakifika kwake shida zao zitaisha, kwa sababu mimi sikutegemea kama ningeweza kufika hapa nilipo. Sasa hivi hata watu walionidharau sana mtaani kwanza waamini, wakiona gari hawaelewi, wakiona mambo yanayoendelea hawaelewi, wanaona duka kama lipo, yani hawaelewi kinachoendelea. Lakini mimi juzi nilikuwa na kapate kadogo tu ambao niliwaalika ndugu zetu wa kabila yetu wa haya hawa. Nilieleza kila kitu mpaka kuna wengine wakawa naomba namba, nikasema tulieni. Tulieni kwanza, namba sitoi. Mimi nikawaelekeza kanisa liko sehemu fulani. Nadhani wengine niliambatana nao mliwaona wakati tunatoa pale shukrani kwa mchungaji, walienda nao pale. Kwa kweli watu wameanza kumuelewa sasa mchungaji. Unajua mwanzo watu kama hawaelewi, kama sasa wanaona gari imesimama pale, wanaona kila kitu. Mtu tuliye mdharau, unajua Mungu Bwana nimemwona. Yani wakati mwingine yani unajua shida yani sio Mungu. Mungu unaweza kuwa unaomba lakini kama hutapata daraja. Yani kama Mungu yuko hapa, hapa lazima pawepo mchungaji wako hapa. Sasa mchungaji, ukipata mchungaji ambaye hayuko vizuri, unaweza usifike hapa kwa. Unaweza ukawa unaenda tu kanisani unarudi, unaenda unarudi, unapotea. Sasa mimi hili daraja hili yani nimepunguzwa kabisa. Yani naona kwa sababu kila ninachoomba kinafanyika. Sasa nataka nini? Ndio maana nasema mimi yani kwa mchungaji Kabelege huwezi kanitoa. Kwa sababu kila nikiomba nikiwa kwa mchungaji napata upako mkubwa zaidi. Na yale mafundisho yananijenga sana sasa hivi, yani ni kitu yani kunikuta mimi nasoma Biblia ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Lakini sasa hivi muda wangu nikata nikiwa ofisini, kwa sababu nakuta pale ofisini kazi zangu ni kutoa directives kwamba fanya hiki fanya hiki. Mimi narudi zangu ofisini nasoma email, najibu email. Kwa ile muda naupata nakuwa na Biblia yangu iko ofisini pale. Nimetulia. Muda napitia neno, napitia yale mafundisho.
Mimi akiwa anafundisha ninachokifanya huwa anarekodi kwenye simu yangu. Kwa hiyo nikifika pale naweka ile rekodi na kuona mstari fulani nafuatilia, nasoma nasoma. Kwa kweli ananijenga na yananijenga kwa kweli mpaka sasa hivi naona utofauti wa mwanzo na sasa hivi ni mkubwa mno. Tukiachana na hizi vitu ambavyo nimekuwa navyo, yani kiimani. Kiimani sasa hivi niko vizuri sana. Na moyo yani unakuwa, yani unajua unapokuwa vizuri kiimani, yani hata unapotembea unakuwa unaona yani una Mungu, unajiamini. Yani hiyo kwa hiyo kwa ufupi huo ndio ushuhuda wangu. Kwa kweli naendelea kushukuru. Kwanza yani binafsi tu ukiachana mambo ya yeye kama mchungaji alinisaidia sana binafsi tu. Sasa kama hizi nauli na bado mke wangu kabla hata hajaanza na duka tulikuwa tushafunga. Mtaji wa kwanza mchungaji ndiye alitoa akasema, we nenda uanze kwa hiki kiasi, nenda ukaanze.
Nenda ukaanze.
Na mume wako atakuongezea. Na kweli mchungaji akatoa hicho kiasi na mimi kamshahara nikaongeza kidogo, mama akaanza duka. Lakini sasa hivi ukifika dukani duka lishakuwa kubwa, friji nini, kila kitu.
Kila kitu.
Yaani kwa kweli namshukuru Mungu, namshukuru mchungaji kwa moyo wake wa kipekee, ukiachana na yeye kuwa mchungaji, ule moyo wa kibinadamu. Kwa kweli ametusaidia sana na najua anawasaidia wengine pia. Kwa hiyo nawashauri waje wakimbilie kwa mchungaji Kabelege, yeye ni daraja la kufika kwa Mungu. Asante. Mungu awabariki.
Hongera sana Baba Karen.
Asante.
Hongera sana sana sana.
Asante sana.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, hayo ni matendo makuu ambayo Bwana anafanya kwa watu wake kupitia kwa mchungaji Pastor Epafra Kabelege. Ikiwa umekata tamaa na wachungaji, ikiwa umewakatia tamaa watumishi wa Mungu, kuna watu nawasikia, mimi sasa hivi sitaki tena maisha za wachungaji, sitaki kusikia habari zao. Ni kweli kuna wachungaji ni matapeli, ni kweli kuna watumishi wa Mungu ambao wameshaacha kufanya kazi ya Mungu, lakini mimi nakuhakikishia kabisa, ukifika mahali hapa utapata tumaini jipya kabisa, na hakika hautatoka kama ulivyokuwa. Tumemsikiliza Baba Karen jinsi ambavyo amesimulia na alivyokutana na mchungaji kiajabu ajabu tu, lakini kupitia hapo amefanyika baraka na ameweza kufunguka milango yake mingi. Amekwambia yeye kabisa kwamba ni daraja kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe sana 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 sana. Kanisa lipo Dodoma, karibu sana, karibu kabisa na chuo cha Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma. Hapa ndipo tunapopatikana na utakutana pia na mchungaji wetu. Karibu sana. Tuna ibada Jumanne kuanzia saa 10:30, Alhamisi saa 10:30, lakini pia na Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi tunayo ibada, na saa 3:30 pia tunakuwa tuna ibada ya pili ambayo inakuwa inaendelea. Unasubiri nini? Karibu sana katika kanisa la Utimilifu wa Kristo, na Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.